Hata kuliko hizi sayari zote, universe yote. Takuwa na sifa hiyo ya kumshirikisha Allah inaangusha, yahbitu Allah biha, anaangusha, anaporomosha Allah kila hasan, kila jema ambalo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala anafuta, anasamehe kila dhambi. Mimi utakuja kwangu biqurabil ardi, usawa wa ardhi, khataya, makosa, thumma laqitani, kisha ukawa ni mwenye kukutana nami, la tushrik bi shay'an, hujanishirikisha mimi na lolote na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakuja kwa ukaribu wa makosa yako hayo maghfira.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibna Adam law annaka ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Karibuni sana watazamaji wetu wapendwa watukufu katika ukumbusho wetu mfupi. Na ukumbusho wetu leo ni mimi na wewe tujikite juu ya kumpokesha Allah, juu ya kumpokesha Allah kwa Muislamu. Kumpokesha Allah, tauhid ya Allah ni kitu kilicho na thamani hata kuliko mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina yake, na hata ni ina thamani zaidi hata kuliko hizi sayari zote, universe yote, kwa sababu at-tauhidi, kumpokesha Allah, ni hasana, ni jema ambalo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala anafuta, anasamehe kila dhambi. Na shirki, tujue shirki, kumshirikisha Allah ni sayia, ni baya, ni ovu ambalo lau mimi au wewe utakuwa na sifa hiyo ya kumshirikisha Allah inaangusha, yahbitu Allah biha, anaangusha, anaporomosha Allah kila hasana, kila jema. Na hii ni hadithi ya Anas bin Malik, na akaihasanisha akasema ni hadithi iliyo nzuri Al-Albani, na imenukuliwa na Imam Tirmidhi katika jamii yake, na vile vile kutoka kwa sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, nayo imenukuliwa katika kitabu cha At-Targhib wa Tarhib cha Imam Al-Mundhiri. Anasema ya kwamba, na hii ni hadithi ya Qudsi, na kuipata kwa rahisi ukiangalia hadithi ya 42 katika kitabu cha 40 an-Nawawiyya cha Imam Nawawi, hadithi ya 42 ya mwisho utaipata hadithi. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah aliyetukuka, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani, hakika yako wewe lau utaendelea kuniomba mimi, warajautani, na ukawa na matamanio na matarajio kutoka kwangu, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, kwa yale madhambi ulionayo, wala ubali, wala sijali, hilo jambo ni ndogo kwangu mimi. Ya bana Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau madhambi yako yatafika anana samaa, mpaka mbinguni huko, kutoka ardhini mpaka mbinguni, thumma astaghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha, ukanitaka mimi maghfira, ghafartu laka, nitakuwa ni mwenye kukusamehe, wala ubali, wala sijali, jambo hilo ni dogo sana kwangu.
Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau annaka, lau hakika yako wewe, ataitani, utanijia mimi, utakuja kwangu, biqurabil ardi, usawa wa ardhi, khataya, makosa, thumma laqitani, kisha ukawa ni mwenye kukutana nami, la tushrik bi shay'an, hujanishirikisha mimi na lolote na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakuja kwa ukaribu wa makosa yako hayo maghfira. Una ulimwengu mzima madhambi, makosa ambao umefanya, lakini hujamshirikisha Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia mfano wa ardhi msamaha. Kwa hivyo tuseme una tan ya makosa, milioni 10, Allah anakupatia msamaha milioni 10, huna chochote wewe. Kwa hivyo katika hadithi hii kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo linajitokeza ni kwamba tuendelee kuwa na matarajio na Allah na tuendelee kumuomba Allah kwa yale makosa ambayo tumefanya. Jambo la pili ni kwamba tuendelee kuomba, kuleta istighfar. Na jambo la tatu, tusimshirikishe Allah jalla jalalu na chochote. Angalia thamani ya kumpokesha Allah na kuwa na matumaini na Allah na matarajio kutoka kwa Allah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke na atufanye miongoni mwa wale ambao tutakuwa tunamuomba na kuwa na matarajio naye na kutaka maghfira, na vile vile tujiepushe na ashirki kwa hali yoyote iwayo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.